Yale machungwa uliokuagiza yako wapi?
Ah. Machungwa mimi sijaja nayo.
Ah, mume wangu. Si unajua siku ile umetuagiza tuje matunda.
Unajua yule jamaa aliyoniambia kwake tuna machungwa. Sasa nimeenda, hamna.
Haya bwana, alafu unajua saizi mimi nishafika mimba yangu miezi 7. Bado miezi 2 kufika miezi 9. Na bibi alituhusia kwamba itafika miezi 7 nirudi kijijini nikajitazamia kijijini kule. Sasa siku zimeshaisha, kwa hiyo naomba uniandalie andalie kusudi mimi niende.
Unasemaje? Hebu rudia tena, mimi sijakuelewa.
Nimesema hivi, bibi alituagiza kwamba ikifika miezi 7 nikajitazamie kijijini. Kwa hiyo naona miezi imekaribia, kwa hiyo niandalie vitu ili niende mimi kijijini.
Ama kweli haeli ya kuishi na mwanamke mpumbavu kulikoni ukaishi na mwanamke mpumbavu mpumbavu.
Mume wangu, mbona sijakuelewa, umeongeaje?
Yaani namaanisha hivi, wewe upumbavu wako unajirudia. Yaani ndio maana wewe umekuwa mpumbavu mpumbavu. Tumeongea juzi tu hapa swala la wewe kwenda kujifungulia kijijini. Wewe inabidi ubaki huku ujifungulie hospitali. Hata kliniki wametushauri hivyo.
Sikiza nikwambie mwanaume, tena unahisi kwamba unanipanda kichwani. Mimi nina kwetu, tena hujanitoa juu ya mti. Utake usitake, lazima nitaenda kwetu.
Sikiliza nikwambie mwanamke, sawa eh? Tena uwe makini sana na nitachokwambia. Si kila mzee unayemuona anajua kila kitu. Si kwamba bibi yako yeye anajua kila kitu. Bibi yako anatumia miti tu, lakini hana utaalamu wote. Sawa eh? Na sio watu wa huku wote wanaenda kujifungulia kijijini. Sawa eh?
Ama kweli unataka akili. Yaani nilikuwa una akili. Nimeamini kwamba katika mdomo uliooza hauwezi kutoa jino shupavu hata moja. Nimeamini kabisa wewe ni mpumbavu, unataka akili. Nilihisi kama una akili na uelewa kidogo, kumbe unataka akili. Sasa nikwambie, utake usitake, lazima nitaenda kwetu.
Wewe Suraia, wewe umefikia kiwango cha kunitukana mimi mpumbavu? Mimi mpumbavu?
Wewe ndio umesababisha.
Wewe mwanamke wewe kipo kitu unachojivunia wewe. Ingekuwa bila hicho leo unalijia iko kijauzito chako. Na nitaweza kukufanya kitu chochote afu ukaniweka mara pabaya. Sasa basi, ili tusifikishane sehemu mbaya, nakwambia hivi. Kuna vitu vichache tu hapa nataka uchague. Pesa ya maandalizi ya kujifungulia nimekupa sijakupa?
Umenipa 200,000.
Shilingi ngapi? 200,000 eh? Na vifaa nimekuandalia sijakuandalia?
Umeniandalia.
Sasa sikiliza. Katika hiyo 200,000 chukua hela inayotosha ya nauli kwenda kijijini kwenu. Sawa? Inayobaki utafanya matumizi. Umenielewa? Lakini nataka ukifika huko uchague vitu hivi viwili tu. Nimejifungua mtoto amefariki, au nimejifungua mtoto wa kike au wa kiume. Sio nimepungukiwa damu, nataka niende sijui wapi nikaongezewe damu. Sijui huku hiki kimepungua hiki. Mimi sifanyi kazi hiyo, mwambie bibi yako. Sawa? Umenisikia?
Nimekusikia. Lakini mume wangu, mambo mengine
Niache.
mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Najua mume wangu nakusumbua. Najua nimekukosea mume wangu. Naomba unisamehe. Sio tena. Tazama hali yangu nilikuwa nayo wewe. Unalala usiku na mchana. Mimi ni mgeni tu huku mjini. Nitamwambia nani, atanisaidia nani? Nisamehe mume wangu. Be mume wangu.
Sio kama mimi nakukasirikia. Sawa. Lakini wewe unashindwa kunisikiliza mimi ninachosema. Mimi nahitaji wewe ubaki hapa hapa. Ujifungulie huku mjini.
Mume wangu, mimi nimekuelewa. Naomba tu nisamehe yaishe. Nitakubali kujifungulia huko mjini, sitoenda kijijini mume wangu. Nakupenda.
Kwa hiyo unanihakikishia wewe utabaki hapa?
Ndio, nabaki huko huko, sitarudi kijijini mume wangu.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Kweli.
Kweli. Kaka, karibu sana bwana.
Asante.
Karibu sana shemeji.
Asante shemeji. Asante sana. Jamani, mimi ujio wangu kuhusu nyinyi. Bibi kule shamba amekuwa mkali. Amekuwa mkali sana. Sisi hatulali. Hatuli chakula vizuri. Bibi amekasirika, amekasirika. Bibi anadai mjukuu wake. Na alishakwambia huyu binti mimba yake itakapofika miezi 7 umrudishe kijijini. Mpaka leo hujamrudisha. Mimi mpaka naacha kazi zangu za kufyeka mpunga. Yaani hata shamba nashindwa kukanyaga. Bibi alivyokuwa mkali.
Wewe hapa shemeji. Mara nyingi nakwambia hata uelewi. Haya sasa umeona.
Kaka, ni kweli swala hilo la kurudi kijijini huyu ni kweli, lakini kwa sababu kliniki kule huyu baada ya kuanza kliniki tu walituambia huyu inabidi ajifungulie katika hospitali. Sasa ndio maana kwa upeo wangu mfupi nikawa nafikiri kwamba kijijini kule hospitali zitakuwa za shida. Kwa hiyo ni bora abaki huku huku ili aendelee kujifungulia hospitali. Kwa hiyo kama imefikia hivyo, mimi naona basi huyu nitamleta. Wewe tangulia, kesho jiandae, tangulia. Sisi tunakuja.
Sawa.
Nitamleta huyu.
Jamani, mimi ninachowaomba, yaani lazima umpeleke huyu binti wa watu. Bibi anadai kuna mila binti yake anataka akamfanyie. Mrudishe. Mrudishe akamfanyie mila huko hospitali, akirudi tutaenda. Lakini sasa toka mmekuja ndio mmezamia. Yaani mmeacha kabisa kile ambacho bibi amewaambia. Sasa sisi tunapata shida kule shamba. Yaani hatulali, hatuli. Ukikaa kidogo amekuja, ukikaa kidogo amekuja. Yaani imekuwa ni shida. Kwa mimi bwana, kesho naondoka. Ninachowaomba chonde chonde, fanyeni kila liwezekanalo mje shamba.
Sawa shemeji, tumekuelewa. Tunaamini siku mbili hizi tunaweza kujiandaa tukaja. Eti mwanangu.
Tutaenda, lazima twende. Kama imeshafikia hivyo lazima twende. Na
Habari yako.
Karibu.
Asante.
Za huko.
Salama.
Sulaiya yuko wapi?
Yaani hatujasalimiana, hujanikaribisha hata sehemu ya kukaa. Sulaiya mwenyewe iko wapi? Ndio nini sasa?
Yaani lazima unavyorudi peke yako, lazima nishangae kwa sababu ulivyoenda mjini natakiwa urudi na Sulaiya. Lakini nakuta unarudi wewe peke yako.
Hata kama salamu lazima. Mjini unajua kama safari ni hatua.
Kwa sababu ulivyoondoka umeenda kumfuata Sulaiya. Na kuta unarudi wewe peke yako. Na hicho kitu kilikuwa kitu cha muhimu, lazima urudi naye. Sasa unapokuja peke yako lazima unishangaze, hata furaha kukukaribisha nakuwa sina. Nyumba ya jirani.
Sikufuata mizigo ya kuni useme nitaibeba mabegani. Wale binadamu niliowafuata kule. Sawa? Kwa hiyo ulipaswa kwanza kunisikiliza nini naongea na ungeniuliza sababu ambayo imenifanya kwa nini hawakuja.
Haya, haya kuna nini kwa mume wangu? Hivi kweli kichwa chako kweli, halmashauri ya kichwa chako inafanya kazi kweli wewe? Ulichoenda kule unaenda kufuata nini sasa? Ndio unaenda kumfuata Sulaiya arudi. Kwani?
Nimekwambia wamesema watakuja.
Yaani kweli wewe una matatizo makubwa sana. Yaani kugomwa ngani kwa nini kuita kuruti? Tuiko mwana mwadada gagana luhala ila. Yaani mwadada wewe bita ukataguli kinu. Wewe yadana mako ngani no chubite kwa yana pesa kwa kibangeti bitayu na enela kuliko kubita wewe. Ni mwadada gani wewe? Ah! Yaani wewe gomo mwadada jinguta sijui mibwa sijui mimi miki manya kijinga jishe wewe. Muno itu muli pesa kangu nyuki bake ni bitayu na enela. Yaani nasi ngwela ndatu.
mke wangu, mimi natoka.
Wapi tena?
Si unajua kumekucha?
Ushaanza na wewe.
Mimi sitaki uondoke.
Utaki niondoke?
Ndio.
Una nini sasa?
Mimi sijisikii vizuri.
Ujisikii vizuri mimi kutoka au ujisikii vizuri unaumwa?
Ndio, maana toka nimeamka sipo sawa, ndio maana nakwambia ubaki usiondoke.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Haya maisha. Sawa. Na maisha lazima utafute. Niache tu niende. Sijui unanielewa.
Hata kama mume wangu, wewe mwepesi kumuelewa mtu akikwambia anajisikia vibaya. Kwa hiyo unakuwa mbishi?
Ah. Wewe mwanamke bwana, wewe bwana, nyi wanawake mlioko hapo nyalio mna wivu nyinyi. Hebu niache mimi niondoke bwana, mimi na.
Mume wangu sio wivu bwana, acha masiara bwana.
Ah, mke wangu. Kwa heri mke wangu.
Mume wangu naumwa. Tumbo linaniuma mume wangu. Tumbo linaniuma. Ah, mjana wangu sijaenda bado nataka.
Mke wangu. Mke wangu, mke wangu. Mke wangu nini? Eh?
Tumbo mume wangu.
Tumbo. Sasa mke wangu kama unaumwa kwani usingeniambia?
Mume wangu nilikwambia.
Wewe umeniambia unajisikia vibaya, umeniambia hujui tumbo. Mke wangu, kwa hiyo sasa kwa tuende hospitali si ndio? Vifaa vyako viko wapi? Eh? Vifaa vyako viko wapi?
Tumbo chumbani.
Ngoja nimpigie.
Naumia mume wangu.
Upige usafiri. Hapatikani. Sasa mke wangu. Jikaze na kwenda barabarani hapo, naenda kuchukua usafiri, nakuja sasa hivi sawa?
Sawa mume wangu, jitahidi.
Ah. Bibi Odi. Bibi Odi.
Bibi wao.
Haya, kilichokuleta hapa kitu gani? Kilichokuleta hapa kitu gani? Nimekuita mara ngapi? Hujaniitikia. Leo hii unachukua migogo yako ileta hapa. Nenda ulikotoka huko huko.
Bibi, mimi ni mjukuu wako.
Mimi sisemi mara mbili mara tatu.
Lakini bibi, tunaomba utusikilize nini kilitusibu.
Bibi hata nyinyi mbona ana bibi?
Mume wangu, Sasa utafanyaje? Mwangalie bibi hali yake alivyo, ameondoka kabisa.
Tuondoke. Twende.
Moyo unaniuma sana.
Ndiyo mimi najua, lakini twende. Kaka, sisi bwana tumekuja. Lakini ujio wetu tulipitia moja kwa moja kwa bibi. Sasa tulipofika kule bibi akatufukuza.
Amewafukuza?
Ndiyo. Anachosema sisi kashatuita sana hatujaja. Kwa hiyo katufukuza, katuambia tuondoke, hana shida na sisi. Na akatutamkia kabisa bibi bibi, hata nyenyele ana bibi. Kaingia ndani.
Lakini hata nyinyi mna makosa. Kwa sababu bibi amewaita muda mrefu sana. Na mimi nilifunga safari kuwafuata. Lakini tuachane na hayo. Mimi nitaenda kwa bibi kuongea naye ili haya matatizo haya tuyamalize. Sasa anapowafukuza na nyinyi ndio wajukuu zake, anategemea mtaenda wapi? Mimi kesho asubuhi nitaenda. Sawa?
Sawa shemeji. Yaani wewe tusaidie. Najua bibi kachukia sana tumemuuza. Wewe ndio tunakutegemea shemeji yangu.
Mume wangu, natakiwa ujitahidi ufuatilie hili swala. Maana ishakuwa makubwa haya sasa. Sura hiyo, usijali, shemeji yako atawafuatilia sawa?
Be. Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Basi kama kutakuwa na tatizo, tutakaa tutaliongelea.
Basi sawa, mimi sasa nakusikiliza wewe. Ili mradi tuyaongelee haya yaweze kuwa sawa.
Odi. Odi.
Ah, karibu. Ah, shemeji.
Naam shemeji.
Karibu sana.
Asante shemeji.
Karibu sana.
Asante. Habari shemeji.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama tu za huko utokako.
Salama tu, sijui hapo.
Safi kabisa.
Bibi nimemkuta?
Bibi hapana.
Ah, lakini haina shida sana.
Ndio.
Kuna swala moja ambalo limenileta hapa. Nimeona wale Suleia na mume wake nadhani walifikia hapa,
Ndio. Bila shaka alifikia hapa.
lakini wamekuja kule wameniambia bibi amewafukuza.
Amewafukuza?
Kutokana na yale makosa ambayo wameyafanya. Lakini mimi ninachojua kwamba mtu yeyote anayefanya makosa anastahili kusamehewa. Sasa sijajua bibi ametumia sijui nisemeje, ametumia kigezo gani mpaka akawafukuza.
Hilo swala shemeji lisikutie mashaka. Kwa sababu kwanza ndo nalijua. Basi amini kuwa yatakuwa yameisha. Bibi yangu mimi namjua ana hasira sana. Hasa akipata jambo ambalo labda kidogo limemchanganya, huwa anatumia hasira sana. Lakini usiwaze, yameisha. Kwa sababu akirudi tu hapa nitamsubiri ili niongee naye na tutafanya msafara wa kuja huko.
Okay. Mimi naomba mshauri sana bibi asiwe na hasira kiasi hiki.
Hayo yameisha.
Akae na wajukuu zake vizuri, aongee nao vizuri tu. Asitumie sana hasira.
Sawa sawa. Shemeji usiwaze.
Haya.
Hayo yameisha.
Haya.
Au sio?
Bungala, Kibila yuko wapi?
Naam mkuu. Kibile nimemtuma kazi, alikuwa hajamaliza kazi yake.
Sasa Suraia amerudi kutoka mjini, angalau na kitoto, lakini ila yangu iko pale pale ya kumuoa wewe. Akikataa kusema mimi naenda mjini, atakuwa mwendawazimu. Eti? Eti?
Kazi imekwisha,
Sawa mkuu.
hakuna tena kazi nyingine. Silaha atakuwa mwendawazimu kama navyodhania.
Sawa.
Ndio.
Bibi, mimi jana nilikuja nyumbani. Bahati mbaya nilikukosa, lakini nilimkuta bwana shemeji hapa. Kilichonileta nyumbani ilikuwa ni kuhusu hao wajukuu zako. Juzi wamekuja wakaniambia kwamba umewafukuza. Nilipouliza sababu ya kuwafukuza, wakasema kwamba bibi amekasirika kwa sababu alituita tuje muda mrefu, sisi hatukuja. Toka kipindi Bi Suleia mjamzito mpaka sasa amejifungua mtoto na amefika umri huu. Kwa hiyo bibi, mimi nilikuwa na ombi moja kwako. Kweli kama ni makosa yameshatokea na hawa ni wajukuu zako, mimi nilikuwa naomba kwa tatizo hili ungewasamehe ili uweze kuishi vizuri na wajukuu zako.
Sawa kabisa, maneno yako ni kweli. Niliwaita siku nyingi kabla ya miezi 7. Ikifika miezi 7 inabidi warudi tufanye kimila chetu, lakini kakataa, hajarudi mpaka kafikia mtoto yuko makamo yale, anakuja naye pale nyumbani, anafika. Nikamwambia a, mimi sio wangu, huko huko mlikotoka mwende. Kama hivi amerudi kwa sasa hivi, akisharudi na anakaa na akubali akae tu asiende tena, lakini kama akisema anataka aondoke, haiwezekani.
Bibi.
Sasa bibi, tunaomba utusamee. Kama umeamua kutusamee bibi, tusamee. Sisi tunajua kosa letu kwamba tumekosa, haturudii tena. Lakini unaposema huyu aendelee kubaki huku na mimi nikae huku, sasa mimi huku nitafanya shughuli gani? Mambo yangu mjini yatakwama. Kama umeamua basi kubaki na mjukuu wako, mimi naona bora nimpe talaka uendelee kubaki naye.
Bibi, sikiza nikwambie.
Ukae wewe na yeye, mkae wote.
Bibi, sikia nikwambie. Utake usitake, lazima nitaenda mjini kwa kuwa nampenda sana mume wangu.
Wewe Suraia? We.
Nini tena? Mungu wangu.
Ndio mnavyotaka hivyo, ndio mnavyotaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi nataka mjukuu wangu aje nimuone macho kwa macho, ndio mnavyotaka.
Wewe bibi, unajua vitu vingine unafanya vitu vya ajabu.
Uwe bibi, uwe bibi.
Wewe unajua ni nini kilichompata Sulaia? Alafu natukana matusi bila sababu za kimsingi. Unajua Sulaia kimempata nini? Bibi, mbona mambo ya maajabu sana. Mpaka najuta ni kitu gani nilimuona nilienda kufanya ushenga kwa mjukuu wake. Mtu kaondoka baada hujua ufikirie tufanye nini, unafanya mambo ya ajabu. Mungu wangu.
Nyamaza.
Sasa bwana, hili tatizo ndio limeshatokea. Kwa hiyo lazima uende ukamtafute mkeo. Na inabidi uende hata kule mjini ukamwangalie. Sawa?
Sawa, mimi
Kuhusu huyu mtoto huyu atabaki hapa na shemeji yako.
basi sawa kaka, mimi acha niende nikamtafute. Naanzia kumtafuta hapa kwa miguu mpaka huko mjini, na hakikisha nampata na narudi naye Mungu akipenda. Sawa?
Sawa.
Dada, sijawahi kuona yule mtu anakimbia balaa. Yaani wanaume wote wale wameshindwa kumkamata.
Yaani mpaka sasa hivi nashindwa hata kuelewa. Yaani mimi mwenyewe hapa nipo nimechanganyikiwa, hata sijui nini kinachoendelea. Yaani shemeji yangu amepata mitihani mikubwa ambayo yani najuta kitu gani kilinisababisha mpaka apate mchumba huko. Yaani ile hata angeoa huko huko mjini kwao.
Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Bwana pole sana. Sasa si ndio nimeona anapita anakimbia hivi.
Ndio.
Vipi tu tumkamate tukuelekeze uende sasa hivi. Sasa hivi swala hili linakwisha.
Kweli?
Sasa hivi.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana.
Twende bwana.
Bangu mimi nimekuelewa. Hili tatizo linaonekana kubwa lakini sio kubwa sana.
Sawa.
Mimi nitamshughulikia, mambo yote yatakwenda vizuri.
Sawa, mimi nitashukuru sana.
Nitamshughulikia wala sio na wasiwasi, kila kitu kitaenda sawa. Na siku yoyote mtakayekutana na huyo mtu ambaye alifanya kitendo hiki, kitakachomtokea wewe mwenyewe utajua kama kitendo hiki amekifanya huyu mtu. Na nitawapa na kinga, mambo yatakuwa sawa.
Basi sawa, mimi nashukuru sana dada.
Haina shida. Sasa ngoja mimi nikuache kajiandae ile nimtengeneze tengeneze ili mambo yaweze kuwa sawa. Atakuwa vizuri tu, wala sio na wasiwasi.
Sawa, sawa.
Kia Mungu. We, kazi ile ya juzi ile naye kusombelea sombelea magunia ile mzigo kuleta ndani ya mpunga naye mchezo.
Hamna lolote. Nimechoka na madeni.
Bibi! Bibi! Mungu, bibi!
We.
Nimeona dada Swahia.
Wapi?
Kwa kaka kinani, kwa kaka Mikui kule. Kapona kabisa, ni dada kapona.
Kweli? Wewe.
Akia Mungu tena nimemuona.
Naona mkeo umempata.
Bwana Mungu amesaidia, nimemtafuta, nimempata, lakini haikuwa rahisi.
Pole sana.
Nashukuru pia, nashukuru kwa ushirikiano wenu pamoja na dada. Naamini Mungu amenisaidia. Asanteni sana kunitunzia mwanangu.
Sijali. Yaani usijali.
Sawa kabisa, nashukuru.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kweli sikutegemea.
Usilie na wewe tena.
Yupo.
Umemwona bibi? Si ulibisha? Shasha dada.
Shikamoo.
Dada shikamoo. Baba. Safi za mjini. Safi.
Nisamehe sana mjukuu wangu. Nisamehe. Mimi nilikuwa ndio na kufanya kusudi ndoa yako usione ndoa yako. Mimi ndio mchawi. Samahani sana jamani. Samahani sana jamani. Samahani sana. Mimi samahani, nisamehe. Mimi ndio nimefanya kusudi usoane naye. Mimi ndio mchawi. Nimefanya mambo mengi sana.